Hii ni Hatua Session na mimi ni Justus August. Karibu tuendelee kujifunza kwa sababu kujifunza hakukomi, na unapojifunza unapata nafasi ya kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuelewa kinachoendelea katika maisha yako. Japo baada ya kuwa umejifunza unaweza ukawa umevuruga utulivu wa ndani yako, kwa sababu wakati mwanadamu anaumbwa inasemekana ameumbwa kwa ukamilifu na utimilifu. Sasa haya anayoanza kuongeza huku nje au haya anayoanza kujifunza tena kwa kukaa darasani na akaanza kusikiliza kile kilichochujwa na yule msemaji, yani kwamba mimi naongea hapa ili wewe usikilize, nimechuja mimi, nimechagua mimi cha kukwambia. Ukikichukua namna kilivyo kinaweza kikakuvurugia utulivu. Ni kwa sababu mwanadamu ameumbwa na akili yake ya kuzaliwa au amezaliwa nayo, na hii tunaweza tukasema ni natural wisdom. Na hii natural wisdom ikivurugwa inatengeneza wasiwasi, inatengeneza lawama, inazalisha migogoro, inazalisha kutokuelewana, inazalisha vurugu za hapa na pale. Ni kwa sababu ule mfumo wa akili ya kuzaliwa nayo unakuwa umevurugwa, na ule mfumo mpya unaotengenezwa au unaoingizwa unakuwa hautoshi au haumudu kuleta majibu kwenye yale tunayokutana nayo kila siku. Unaweza ukakumbuka zama zile corona au uviko ulipoingia, kila mmoja alikuwa anahangaika kutafuta majibu, na ninaweza nikasema ni kwamba tu tumeamua kuadjust akili zetu badala ya kukubali kwamba uviko umeisha au tumepata chanjo ambayo inatufanya kuwa immune au kuwa imara mbele ya uviko. Ni vile tu tumeadjust, tumejiongeza na kukubali kwamba uviko upo. Uelewa huu wa kilichochujwa unavuruga utulivu kwa namna gani? Ni kwa sababu ile akili ya kuzaliwa ina namna yake ya kujipanga na namna yake ya kujiongeza. Ukiangalia kwa wanyama ambao hawaendi darasani na kufundishwa kilichochujwa, inaweza ikakupa picha halisi kwamba mtoto wa simba anafundishwa zile stadi za kuwinda na kuua na namna ya kuanza kula, na akimaliza kula afanyeje. Anaishi humo mpaka anazeeka, husikii kwamba amekufa kwa njaa. Akifa kwa njaa ni kwamba hamna mawindo, lakini bado anaweza akasense yale mawindo yanapatikana wapi. Au ukimchukua punda ukambadilishia mfumo wa uelewa, ukamwekea mfumo wa uelewa wa binadamu, yule punda hatabeba ile mizigo anayoibeba. Ndivyo ilivyo kwamba binadamu ukianza kumfungua akili, akili ikifunguka ndiko ubishi unakotokea, ndiko ubabe unakoanzia, ndiko kujiona mimi sitoshi hapa kunakoanzia. Umeona maprofesa, umeona madokta, umeona mainjinia, umeona watu wenye taaluma zao mbalimbali waliobobea kwenye yale maeneo, bado wanaishi kwa wasiwasi, bado wanasumbuliwa na vitu vidogo, vitu kama mafua. Huyu ni daktari wa tiba, anahangaishwa na mafua, anahangaishwa na kupiga chafya, anahangaika na hivyo vitu. Lakini kuna mshikaji pale ambaye anaokota makopo, or by the way anaweza akawa anaishi kwenye maeneo yenye vumbi, mazingira hatarishi, kuna wanyama wakali, lakini hamna kinachomdhuru. Anaweza, kuna wale watu ukienda kwenye dampo anaokota kinachodhaniwa ni takataka, kwake ni kitoweo, kwake ni chakula, anakula na usikii tumbo likimsumbua. Lakini sisi wale ambao tunaishi kwenye viyoyozi, tunatembea kwenye magari yenye viyoyozi, ofisini kuna viyoyozi, ukienda kuoga kuna ita ya kuongeza na kupunguza ubaridi au joto la maji. Hawa ndo kidogo utasikia leo hajaja ofisini anajisikia vibaya, lakini ni kwa sababu tu ule mfumo wa asilia umeshavurugwa. Nikikupitisha kwenye maandiko matakatifu, hata wanasema kwamba binadamu alivyoumbwa, maandiko yanasema kwamba aliumbwa kwa utimilifu na ukamilifu, akapewa akili ya kuyamudu mazingira. Sasa ile akili hakuipata darasani, ni vile tu unajifunza kutoka kwenye uzoefu. Baadaye alivyokuja kuvurugwa yule wazazi wetu wale wa mwanzo, Adamu na Hawa, walipopewa akili iliyochujwa sasa, au maarifa yaliyochujwa, ndo wakaanza kulaumiana. Adamu akaanza kumlaumu kwamba Mungu, mbona ni huyu mwanamke uliyeniletea? Lakini mwanamke akaanza kumlaumu eti ni nyoka aliyemdanganya. Baadaye wakaanza kupata aibu kwamba akagundua wako uchi. Kumbe inatokana na maarifa yaliyochujwa. Na baada ya hapo wakaanza kutengeneza mgogoro baina yao wao wenyewe, lakini baina yao na yule aliyekuwa ameweka pale bustanini. Na ikumbukwe, inasemekana walikula tunda la mti wa ujuzi, ujuaji, uelewa wa mema na mabaya. Kwa hiyo walipofunguliwa kwamba wajue mema na mabaya, ndiko vurugu zilikoanzia. Lakini umewahi kujiuliza kwa nini miaka iliyopita, lakini na kwa baadhi ya jamii kwa sasa bado wanaamini kwamba Ukifeli katika masomo ya darasani, eneo unaloweza kukimbilia ni ualimu. Tumewahi kumsikia hayati aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu aliwahi kusema kwamba baba yake alimwambia, ukishindwa yote, ukishindwa upadre, ukashindwa udaktari, basi kuwa hata mwalimu. Kwa hiyo ualimu ulikuwa ni option ya watu waliofeli. Hiyo ina maana gani? Kwamba huu mfumo wa elimu ambao tulikuwa tumeletewa, na by the way tunaendelea kuishi, ulichagua cha kutuambia na anayetuambia asiwe na uelewa wa ndani ili aweze kutuvuruga zaidi, wale wenye kuhitaji kututawala watutawale vizuri. Huu ni mtazamo wangu, unaweza usiwe sahihi. Lakini je, unakumbuka hata kwa wale ambao wanasoma Biblia, kwenye mateso ya Yesu alipokuja kuelewa ugumu wa kazi aliyokuwa anaifanya, karibia akimbia lile jukumu, akaomba kikombe kile kimwepuke, lakini baadaye akakumbuka kusudi. Kwa hiyo unapoanza kuongeza uelewa, kuna possibility ya kuomba kikombe kikuepuke. Mimi naitwa Justus August na hii ni Hatua Sessions. Tunafundishana tu tuweze kuelewa, na kwenye kuelewa ndiko tunaweza kujijua tuko wapi. Kwenye Hatua Sessions zinafanyika katika Hatua Studios popote, kwa yeyote ambaye anaweza kutamani au ana lolote analotaka kuifundisha jamii au anatamani litoke kwa ajili ya kuwaonyesha wengine mapito ambayo amepita nayo, anakaribishwa. Karibu sana.